Naam, karibu. Hii ni Clouds 360 ya Clouds TV. Jina langu naitwa Paul James, ukipenda niite PJ, na siku zote tunazungumza kwamba afya ndio msingi wa kila kitu. Kama afya kidogo inakuwa inatetereka, ni kwamba hata majukumu yako huwezi kuyatimiza kwa uhakika au kwa ufanisi. Na ndio maana tukasema kwamba afya inabeba kila kitu, hata namna ya kufikiria, namna ya kubuni miradi, namna ya kutekeleza miradi. Kama afya ya mhusika inakuwa haiko sawa, basi sidhani kama tunaweza tukapata matokeo ambayo ni mazuri au matokeo chanya. Sasa fikiria tu kama unafuatilia hizi taasisi ambazo zinadili na masuala ya matibabu ya kansa, kwa mfano Ocean Road, pale pia katika hospitali ya Bugando Mwanza, majuzi hapa walikuwa wana harambee ambayo ilikuwa inalenga kuchangisha pesa kwa ajili ya matibabu ya kansa. Ni gharama kubwa sana. Sasa tunaokoa vipi hii nafasi ya kukwepa gharama? Nafikiri elimu ni muhimu sana, kwamba ni vizuri pia kama unahisi kuna kitu ambacho kiko sawa mwilini mwako ukacheki afya yako. Na kansa pia ni hivyo hivyo, wanasema ukienda mapema zaidi basi riski inapungua. Sasa elimu ni muhimu sana, na nazungumza haya kwa sababu tumeona sisi kama Clouds 360 tuendelee kupeana maarifa na elimu kuhusiana na masuala mbalimbali ya afya. Na leo twende tukazungumzie kuhusiana na kansa ya shingo ya kizazi, na tutakuwa tunaiangazia hiyo kansa ya shingo ya uzazi na swala zima la upimaji wa afya kwa watu kupewa nafasi au wenyewe tu kujitambua na kuweza kuchunguza afya zao. Tutakuwa na Eric Rwebangira, huyu ni mwana afya na mratibu wa masuala ya afya, lakini pia ameongozana na Festo Mbosa ambaye ni mwana afya na mratibu wa masuala hayo ya afya. Jamani, karibuni sana.
Asante
Habari
Asante sana.
sana.
za asubuhi.
Aisee,
Salama.
Kumekucha salama?
tunamshukuru Mungu sana. Tuko vizuri.
Mungu mwema sana.
Sawa sawa.
Yeah,
Kama nilivyozungumza ni kwamba kansa ya shingo ya kizazi ni kitu ambacho kinazungumzwa sana, lakini pengine huenda watu wengi hawana elimu kuhusiana na hiyo.
kabisa.
Kwa nini imekuwa tatizo kubwa la kiafya kwa wanawake hapa nyumbani Tanzania? Tukianza na Rwebangira, karibu.
Nashukuru sana. Imekuwa kansa au tutumie lugha ya Kiswahili saratani, ambao almaarufu kama kansa, ni maneno ambayo yanaweza yakatumika kwa wakati mmoja yakimaanisha hicho hicho. Kansa ya shingo la kizazi imekuwa maarufu kwa sababu kama umevyotangulia kusema, elimu imekuwa haitolewi au haiwafikii walengwa kwa wakati, na jitihada nyingi tumeona zikiwa zinafanyika kuweza kutoa hii elimu ya magonjwa yasiyoambukiza kwa ujumla, kansa ikiwemo. Lakini imekuwa sio toshelevu kulingana na mabadiliko ya njia za kuwafikia watu, ongezeko la watu, elimu na makundi mbalimbali ambayo yanatokea katika jamii. Kwa hiyo cha kwanza ni elimu. Cha kwanza ni elimu, ndio maana tunaona bado kuna haja ya jamii yetu kupata elimu juu ya hii magonjwa yasiyoambukiza na shingo la saratani ya shingo ya kizazi.
Sawa sawa. Labda tuje kwako Festo Mbosa.
Yeah.
Kwa tunavyozungumzia shingo ya uzazi kama alivyozungumza Rwebangira hapa, ni pengine ni vizuri tukajua ni dalili gani za awali ambazo pengine mwanamke anapaswa kuzingatia na kuwahi hospitali, kwamba inawezekana anasikia dalili lakini hajui kama ndio yenyewe ikoje.
Okay. Nafikiri mtaalam Dr. Eric anaweza akatupitisha zaidi katika dalili. Mimi hasa huwa najikita kwenye kuhamasisha zaidi watu kwenda kufanya uchunguzi mapema kabla tatizo halijawa tatizo. Yes.
Sawa, Rwebangira tupitishe hapo.
Nashukuru. Kwanza ningetoa tafsiri ya saratani ya shingo la kizazi. Saratani nyingi zimekuwa zinapewa majina kulingana na sehemu inayoathirika.
Ndio.
Sasa tunaita saratani ya shingo la kizazi kwa sababu inaenda kuathiri kwenye shingo la kizazi. Na katika anatomia ya mwanadamu, maumbile ya mwanadamu, shingo la kizazi ni mfereji ambao uko katikati ya uke wa mwanamke pamoja na mji wa uzazi au ufuko ya kizazi. Kwa pale mabadiliko ya seli yanapokuja kutokea, ambayo sio ya kawaida, ndio tunaiita kwamba ni saratani ya shingo ya kizazi.
Mm.
Hiyo ndio tafsiri haswa ya kansa ya shingo la kizazi.
Mm.
Na umeuliza kuhusu dalili.
Yes.
Dalili zipo nyingi, lakini kwa nini tunahamasisha elimu? Ni kwa sababu katika hatua za awali saratani nyingi waga hazionyeshi dalili. Katika hatua za awali zinakuwa kimya, tunasema zinakuwa silent, asymptomatic.
Mm.
Lakini kadri zinavyozidi ku advance, dalili kadha wa kadha zinakuwa zinajitokeza. Kwa mfano, kwenye dalili za kansa ya shingo ya kizazi, mwanamke anaweza akapata maumivu makali kwenye kinena, chini ya tumbo au kwenye mgongo.
Mm.
Anaweza akapata maumivu makali wakati wa kushiriki tendo na mwenzake, tunaita dyspareunia. Anaweza akatokwa na damu ambayo sio ya kawaida wakati wa hedhi au baada ya ukomo wa hedhi au hata kabla ya hedhi.
Mm.
Lakini pia anaweza akawa anatokwa uchafu ukeni ambao unakuwa na harufu ambayo sio nzuri.
Mm.
Lakini pia anaweza akawa na changamoto ya vimbe ambazo zinakuwa zinajitokeza katika maeneo mbalimbali.
Mm.
Sasa hapo ni baada ya dalili za awali kuanza kufanya nini? Ku advance, kwa sababu kansa kama kansa inaanza kidogo, inaenda inaenda.
Mm.
Kwa kadri inavyozidi kukua ndio na dalili zinavyozidi kuwa aggressive kidogo.
Mm. Hebu tuangalie mbinu za uchunguzi. Ni mbinu zipi za uchunguzi pengine za saratani ya shingo la uzazi zinazopatikana hapa nchini kwa upimaji huu ambao kimsingi unapatikana kwa urahisi na kiasi gani?
Nashukuru sana. Serikali yetu imejitahidi sana kuhakikisha kwamba hii afya msingi ipo katika kila vituo vya afya, na asilimia kubwa katika vituo vya awali, vituo msingi ambavyo mwanamke yeyote yule anaweza kuvitembelea, anaweza kupata hii huduma ya uchunguzi wa kansa ya shingo la kizazi.
Mm. Mm.
Sasa kuna njia nyingi, lakini ambazo zinatumika sana sana ni za uchunguzi wa kuchukua seli katika eneo hilo ambalo limeathirika, tunaita pap smear, kuweza kuangalia mabadiliko yapo kwa kiwango gani na yapo kwa katika hatua gani.
Mm.
Lakini kuna njia nyingine ya uchunguzi kwa kutumia acid, acetic acid inaitwa VIA, ambayo pia inachungulia, lengo ni lile lile la kuchungulia kwamba mabadiliko ya seli yakoje, kwa sababu kansa inahusisha mabadiliko ya seli ambazo zinahusisha hiyo kuta ya mji au ya shingo la kizazi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo huduma hii ipo, inapatikana kwenye vituo vya afya, na bahati nzuri serikali imeweka huduma hii kuwa bure. Unapoenda kufanya check up ya shingo la afya la kansa ya kizazi, unafanyiwa bure bila gharama yoyote.
Mm.
Kwa hiyo nafikiri tuendelee kuwahamasisha watu waweze kufika katika vituo mbalimbali kwa ajili ya uchunguzi, na niwatoe tu hofu wengine kwa kuwa hawajui namna gani vipimo vinafanyika, wanaweza wakawa wanaogopa kwamba labda inahusisha maumivu makali au inahusisha mbinu ambazo zinaweza zikawa na athari kwao.
Mm. Mm. Mm.
Ni mbinu za kawaida zinazotumika kuweza kubaini, na haichukui muda mrefu na haina maumivu ya kusema kwamba yanaweza yakamzuia mtu au yakamtia mtu hofu kwenda kufanya check up.
Mm. Okay, safi sana. Na nafikiri umemsikia mtaalamu Rwebangira anazungumzia kuhusiana na hizo mbinu ambazo zinatumika kuweza kupima kwamba haina maumivu na pengine kama ulikuwa na uoga huo basi uondoe. Wanasema kwamba Waingereza wanasema the earlier the better. Utakapokwenda mapema zaidi hospitali kwa ajili ya uchunguzi basi kwako itakuwa pia ni nzuri zaidi. Na pengine kwa maoni yako Eric Rwebangira, ni vikwazo gani ambavyo vinaonekana ni vikubwa vinavyowazuia wanawake wengi sana kujitokeza kwa ajili ya uchunguzi wa afya zao? Inawezekana ikawa ni uoga huu ambao umezungumza kwenda kupima, lakini kama mtaalamu na kwa uzoefu tu unafikiri kuna vikwazo gani vingine ambavyo vinawafanya kina mama wengi kutokwenda kujitokeza?
Kwanza ni elimu.
Mm.
Wengi hawajapata awareness ya nini maana yake na wapi wanaweza wakapata huduma hizi za uchunguzi.
Mm. Mm.
Kama nilivyotangulia kusema awali, serikali yetu chini ya Wizara ya Afya imejitahidi sana kuhakikisha huduma hii iko centralized kwenye vituo vya chini kabisa.
Sio lazima uende Muhimbili, sio lazima uende Moi, sio lazima uende Bugando, sio lazima uende Ocean Road.
Mm.
Katika ngazi zetu hizi za chini kabisa, kuanzia kwenye vituo vya afya, huduma hizi zinaweza zikapatikana.
Mm.
Kwa hiyo elimu ya wapi huduma inapatikana inahitajika, lakini pia hofu kama nilivyosema, wengine kwa kuwa hawajui ni aina gani ya kipimo inaenda kufanyika, itachukua muda gani, kwa sababu wengine wanakuwa bize na maisha ya kawaida kana kiasi kwamba wanasahau kwamba mtaji wa yote ni afya.
Mm. Yes.
Kwa hiyo hivyo ni baadhi ya vikwazo ambavyo vinaweza vikamfanya mtu asiweze kuhudhuria katika check up za mara kwa mara.
Mm. Mm.
Na tunasisitiza iwe ya mara kwa mara. Tunasisitiza iwe mara kwa mara kwa sababu sio lazima upate dalili ndio wewe useme unaenda kuchunguza. Hapo itakuwa sio check up.
Mm.
Lakini hata kama unajisikia vizuri, hata kama hujagundua dalili yoyote ile ambayo ni tofauti mwilini mwako, tunashauri kwamba uende check at least hata kila baada ya miezi mitatu uhudhurie kufanya nini?
Mm.
Kufanya check up ya kansa ya shingo ya kizazi.
Sawa sawa. Sawa sawa. Tukirejea kwako Festo Mbossa, tunaona jinsi ambavyo sensa zinavyotoa data, na sensa iliyopita inaonyesha kabisa wanawake ni wengi kuliko wanaume, na saratani hii ya shingo ya uzazi inawakuta zaidi wanawake.
Naam. Naam. Ni wengi kuliko wanaume, ya, kabisa. Yeah.
Sasa ina maana kwamba hili ni tatizo kwa sababu idadi kubwa ya watu, sehemu kubwa au portion kubwa ni wanawake, na kwa hesabu hiyo basi kuna possibility kwamba wako wengi, na kwa data hizo hizo tunaambiwa wanawake pia wengi wako vijijini.
Sure. Kabisa. Kabisa.
Mijini unaweza kama unaona kapita pesa, lakini ukija kwa ujumla wake vijijini kidogo wako wengi.
Yeah. Vijijini wako wengi kabisa.
Sasa nyinyi kama tuseme ni taasisi Face Mobile Healthcare, tunajipangaje au mmejipangaje kuweza kuwafikia wanawake wengi zaidi?
Yeah.
Kwa sababu ni mtihani huu kwamba serikali peke yake of course inafanya na inafanya vizuri, lakini wakitokea watu ambao wanakuja kupush kama hivyo nyinyi, inakuwa ni vizuri zaidi.
Kabisa. Kabisa.
Mmejipangaje?
Sawa kabisa. Cha kwanza tunaenda kuwatembelea wakina mama katika vikundi vyao.
Mm.
Moja kati ya jamii ambayo imejitahidi kutengeneza vikundi vingi katika kurahisisha namna ya kusaidiana kwenye utendaji kazi wao au shughuli zao za kila siku ni wakina mama.
Mm. Mm.
Kwa sasa sisi kitu kikubwa ambacho tunakifanya ni kuhakikisha tunawafikia kina mama katika sehemu zao wanazojitafutia riziki au katika ile mikusanyiko ambayo inawalenga wao moja kwa moja. Kwa mfano, wakina mama hasa ambao wako vijijini huwa wana vikundi vyao ambavyo vinawaleta pamoja. Kwa sasa sisi kupitia hivyo vikundi ambavyo vinawaleta pamoja, aidha ni vikundi vya ambavyo vinajihusisha na kilimo, tunasema nini, kile hali ile ya nini wenyewe wanaita wakulima, hichi kilimo kidogo kidogo, sijui nisemeje.
Mm. Mm.
Yes, sasa tunaanzia kule kwa kina mama katika shughuli zao za kila siku katika vikundi ambavyo wanakutana kila siku kudiskasi vitu vinavyowahusu, na sisi tunajitahidi kuwatumia wale wenye viti wa hivyo vikundi kuhakikisha kwamba tunakutana nao wamama, tunawaandaa ili sasa lile lengo la kupatiwa elimu ya afya liwafikie, kwa sababu ni ngumu kumfuata mama mmoja mmoja.
Mm. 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 Mmoja mmoja, sahihi kabisa.
Kwa hiyo tunatumia vile vikundi na uongozi wa serikali za mitaa kupitia afisa ustawi wa jamii na afisa maendeleo wa kata, maana hao hasa ndio wanaoratibu vile vikundi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wanatupa idadi ya hivyo vikundi na vina watu wangapi, tunawamobilize kwa pamoja, then tunakutana na wadau wengine wa afya, then tunawapa elimu sasa.
Vikundi. Mm.
Yes.
Ah, muhimu sana. Na pengine inawezekana Rwebangira, kwamba mfumo wa maisha ukawa pia unachangia saratani mbalimbali.
Kabisa.
Ni sahihi. Ni sahihi kwa sababu kwa mfano kwa hii saratani ya shingo la kizazi inasababishwa na virus.
Mm.
Anaitwa Human Papilloma Virus HPV, spishi ya 16 na 18.
Mm.
Huyo ndo kisababishi. Lakini achilia mbali kisababishi, kuna risk factors, kuna tabia hatarishi ambazo zinaweza zikapelekea mtu kupata hii changamoto ya kansa ya shingo la kizazi.
Mm.
Mathalan, kuwa na wapenzi wengi, kuwa na wapenzi wengi, kufanya ngono zembe, kuanza ngono katika umri mdogo,
Mm. Mm. Mm.
kuwa na mpenzi mwenye wapenzi wengi, na yenyewe ni shida.
Mm.
Unaweza ukawa una mpenzi ana wapenzi wengi, na penyewe pia hiyo ni changamoto
Mm.
inamweka katika hatari mwanamke kwenye kansa hii tunayoizungumzia.
Mm.
Uvutaji wa sigara pia na yenyewe ni kihatarishi kikubwa kwa mwanamke katika kupata kansa ya shingo ya kizazi, kwa sababu uvutaji wa sigara unapunguza kinga mwilini na uwezo wa mwili, kinga ya mwili kupambana na kile kirusi HPV unakuwa mdogo.
Mm.
Kwa hiyo maisha yetu, magonjwa mengi yasiyoambukiza yanachangizwa na namna tunavyoishi.
Na mtindo wa maisha. Mm. Okay.
Kwa hiyo kuna haja ya kubadilisha mtindo wa maisha na kujiwekea kanuni au zile desturi za mabadiliko katika mtindo wa maisha ili tusije tukafikia kwenye hatua za matibabu.
Mm.
Ndio maana na sisi tumejikita sana katika huduma za kuelimisha, huduma za kwanza, ngazi za kwanza, kuelimisha
Mm. Mm.
Mm.
kuhusu afya, kuelimisha kuhusu kufanya check up, kuelimisha, kuelimisha na sio kutibu. Kutibu itakuja baadaye, lakini wawe wachache.
Mm.
Ndio maana unaona mpango wa serikali ni kuainisha watu wengi, 70% ya population ifanyiwe check up, na watakaogundulika 90% ya watakao kuwa wamebainika kupatiwa matibabu.
Mm. Ndio.
Kwa area identification inatusaidia kufanya nini? Kuepukana na usambazaji wa virusi hivi na kuwa na hizi statistics ambazo zinakuwa zinapanda kwenye wagonjwa wenye shingo la kansa ya shingo ya kizazi.
Mm. Kwa hiyo ndugu yangu nafikiri umesikia ni kwamba tujitahidi zaidi kupima afya kama alivyozungumza mtaalamu hapa ndugu yetu Rwebangira kwamba unavyokwenda mapema zaidi basi inakuwa ni nzuri, kwa sababu we mwenyewe unakuwa katika riski ndogo au hatari ndogo sana ya kuweza kupata matatizo hayo makubwa, na pia inasaidia kuweza kubadilisha tabia kwamba kama hii imegundulika kwangu basi inawezekana natakiwa kuacha 1 2 3 kama alivyozungumza mtaalamu. Sasa tukirejea, nafikiri tumalizie, tukirejea kwako Festo,
Naam.
kama nyinyi yani kama Face Mobile Healthcare mnajipangaje sasa huko mbeleni kuhakikisha kwamba mnaongeza juhudi zaidi, na si ajabu kwa kutegemeana pia na mwongozo wa serikali na ushirikiano na serikali kuona kwamba sasa tunakwenda kuwafikia watu wengi zaidi.
Mm. Yes. Sahihi kabisa.
Maanake unajua kama nilivyozungumza pale mwanzoni, mchango wa hizi taasisi moja moja ukiviweka kwenye kapu moja ukaweka na mchango mkubwa wa serikali, basi kwa pamoja tunaweza tukafika mbali zaidi.
Sahihi kabisa. Mm. Mm. Mm.
Na kama alivyozungumza Rwebangira ni kwamba kama elimu itatolewa vizuri na kwa makundi mengi zaidi, basi tunaweza kana tukapunguza haya matatizo.
Mm. Kabisa.
Mmejipangaje?
Kabisa. Yeah, sisi kikubwa ambacho tumejiandaa nacho na tumejipanga nacho ni kuhakikisha hii elimu inawafikia kina mama na wanawake wote kwa ujumla wake. Lakini nje ya hapo, hii elimu tunaitoa bure bure bila gharama yoyote, na tunawafikia katika maeneo ambayo yamkini mtu mwingine anaweza asifikiri, na tunataka tuwafikie hasa katika mazingira yao au maeneo yao ambayo wanayatumia kujitengenezea kipato.
Mm. Mm.
Hasa tunazungumzia wale kina mama ambao wanafanya hizi biashara ndogo ndogo au shughuli ndogo ndogo, hasa wale ndo tunawalenga moja kwa moja.
Mm. Au shughuli ndogo ndogo. Mm.
Lakini katika hilo pia tunashirikiana moja kwa moja na afisa maendeleo wa kata katika kila kata, kwa sababu kuna vikundi vidogo vidogo vya kina mama ambavyo kwa ujumla wao wanakutana na kufanya hizo biashara ndogo ndogo na kusapotiana.
Mm.
Sasa wasiishie tu kusapotiana
Mm.
Kibiashara au yes, au kiuchumi.
Kiuchumi.
Twende sasa tukawaambie au tukawape elimu juu ya afya, kwa sababu msingi mkubwa na nguvu kubwa inatokana na mtu pale anapokuwa na afya njema.
Afya njema.
Kwa hiyo sisi tumejiandaa kutoa hiyo upimaji au elimu kwa kina mama wote bure kabisa siku ya tarehe 6 pale Yombo Makangalawe.
Ni kweli. Yombo Makangalawe tarehe 6.
Yes. Kwa wakina mama wote wa Yombo Makangalawe, wote Yombo Makangalawe, Vituka, Yombo Dovya, Buza, wote tunakutana pale kwenye kituo hapo Yombo Makangalawe.
Labda kwa kuongezea,
Nimefurahi zaidi, nimefurahi kidogo kumzungumzia Festo kwamba ni matibabu ya bure.
Yes.
Yaani sio matibabu, tuseme kama uchunguzi wa bure.
Uchunguzi wa bure ni
Mara nyingi watu wengi sana wanakuwa wanahofia gharama.
kabisa.
Lakini nafikiri kwenye issue ya upimaji wa afya bure, hiki ni kigezo ambacho kitawafanya watu wengi zaidi kuchangamka.
Bure, yes, bure kabisa.
Na nafikiri hata pia katika elimu zenu ambazo mnazitoa, sisitizeni hilo. Kwa sababu unajua maisha pia yamebadilika.
Kabisa.
Mtu anafikiria pengine mimi nikacheki afya yangu shilingi 10,000, afu anawaza shilingi 10,000 anaweza kanunua unga ambao ukamtosha wiki nzima.
Kabisa.
Sio kama unaelewa vizuri?
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo hiyo kidogo nayo ni changamoto. Kwa hiyo kwamba lazima tusisitize na kusisitiza zaidi. Ulikuwa unasema Rwebangira, tumalizie.
nilikuwa na changiza nyongeza kwa mwenzangu hapa Festo, Bwana Festo. Tulikuwa tunazungumzia kuhusu changamoto zinazoweza kuwazuia wamama kupata elimu au jamii nzima kupata elimu kuhusu magonjwa yasiyoambukiza.
Ndio.
Muda ni sababu kubwa. Wengi wako busy na kutafuta riziki za kila siku. Kwa hiyo tumeona kuna haja ya sisi kuwafata kuliko wenyewe kutufata.
Kuwafuata.
Kwa hiyo tunawafata sehemu walipo, ndio maana tunasema ni mobile clinic. Clinic inayojongea, clinic inayotembea kwa ajili ya kuwafata huko huko walipo, kuwaelimisha. Lakini ukiwafata kule sehemu walipo kuwaelimisha bila kufanya uchunguzi, kufanya screening, na penyewe haina maana.
Haina maana.
Kwa hiyo ndio maana tumetoa siku ya tarehe 6 mwezi wa 9 kwenye kliniki yetu ya Face Clinic iliyoko Yombo Dovya Makangalawe. Jamii ya Temeke kwa ujumla, tarafa za Chang'ombe, Mbagala, kata za Makangalawe, Buza na kadhalika, watu watumie hii fursa ya kuja kufanya check up ya magonjwa yasiyoambukiza, sukari, pressure, kansa, viribatumbo na kadhalika na kadhalika, bure kabisa.
HIV.
Ni tarehe 6 mwezi wa 9.
Safi sana. Safi sana. Nafikiri mwananchi umesikia sasa katika maeneo ambayo yametajwa, lakini nafikiri pia hakuna limit.
Yes.
Kwamba sio kwa sababu amesema tu Mbagala sijui wapi, ni kwamba hata inawezekana ukatoka Bunju kama una nafasi yako ukaenda, lakini wao wanachozungumzia ni kuhusiana na time factor.
Inawezekana
Ina maana kwamba ndio maana unakwenda pale pale on ground, si ndio maana yake? Kwamba huyu mtu anauza zake pale mandazi na chapati, umtoe tena pale akaacha shughuli zake za siku nzima akapange foleni sehemu nyingine ambayo anakwenda kupata hiyo huduma.
kabisa kabisa.
Ni bora tu mfuate pale pale alipo, na hiyo nafikiri ni kitu kizuri sana kwamba Watanzania tuna mambo mengi. Kwa hiyo kati ya changamoto ni time factor, time factor.
Ni time factor.
Sawa. Basi ni wataalamu wa afya ambao kimsingi wanajitolea kuhakikisha kwamba elimu hii ya masuala ya afya, lakini hasa katika masuala ya saratani mbalimbali, ni kwamba wao wanatoa huduma hiyo bure, huduma ya uchunguzi. Na kama ulivyosikia tarehe 6 ndio jambo lao. Sasa tulikuwa tunazungumza na ndugu yetu Festo Mbosa ambaye ni mwanaafya na mratibu wa masuala ya afya, lakini ameongozana na mratibu wa masuala mwingine, ameongozana na mtaalamu. Sasa namzungumzia Eric Rwebangira ambaye pia naye ni mratibu wa masuala hayo hayo ya afya. Lakini kikubwa wanachokifanya kiukweli tu support, kwa sababu ni vijana wachache ambao wanaweza kutenga muda wao na kwenda kuisaidia jamii ambayo inawazunguka. Tarehe 6 mwezi wa 9 ndio shughuli yenyewe. Kajitokeze, cheki afya yako mapema ili uweze kujua status au namna gani ambavyo unaweza kukabiliana na kitu ambacho kimegundulika kwa mapema zaidi. Break fupi, tunaelekea Arusha. Kuna nini? Ni kwamba tayari majina ya watu ambao wamepitishwa na Chama cha Mapinduzi kuweza kupeperusha bendera hiyo katika kuwania nafasi za ubunge katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Zoezi la uchukuaji fomu sasa ile ya mwisho imekwisha anza. Kule Arusha mjini mambo yakoje? Tampisha hapa Sofia Kesi na tuweze kufuatilia yanayoendelea muda mchache ujao pale katika jiji la Arusha. Nazungumzia jimbo la Arusha mjini. Mimi ni PJ nasema asante kwa kufuatilia, naendelea kutazama hadi pale saa 4 kamili tutakapokuwa tunapokuaga na kufuatilia vipindi vingine.